Karibu kufuatana nasi kutoka Washington DC kusikia habari muhimu ulimwenguni, ikiwa leo ni Ijumaa Januari 19 mwaka 2018. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za kijamii, kisiasa na michezo. Karibu. Shughuli za serikali ya Marekani hatarini kufungwa leo. Kujiuzulu kwa gavana jimbo la Nairobi bado ni gumzo Kenya. Na rais wa Peru amwomba Papa Francis kusaidia kutanzua mzozo wa kisiasa nchini kwake. Naam, na taarifa inayogonga vichwa vya habari hapa Marekani hivi leo ni uwezekano wa shughuli za serikali kuu ya Marekani kufungwa kuanzia usiku wa manane hii leo, licha ya kwamba wabunge wa baraza la wawakilishi wamepitisha bajeti ya muda hadi Februari 16. Jana baraza la wawakilishi limepitisha azimio la kuongeza muda kwa kipindi cha wiki 4 baada ya kupiga kura zilizopata uungwaji mkono kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa mambo mengine, Abdul Shakur Abud anatuarifu juu ya mivutano inayosababisha bajeti kutopitishwa na bunge hadi sasa. Tusikilize taarifa yake.
The unfinished business request for recorded vote on a motion from the gentleman from California, Mr. Royce, to suspend the rules and pass HR 1660, on which the yeas and nays were ordered.
Mwaka wa fedha wa serikali ya Marekani humalizika Septemba 30, ambapo bunge linakuwa limeshaidhinisha bajeti mpya au linaendelea kujadili bajeti hiyo. Lakini imekuwa ni kawaida kuwepo na mvutano kila mwanzoni mwa mwaka wa bajeti kutokana na bunge kugombania maslahi mbalimbali.
The unfinished business request for recorded vote on a motion from the gentleman from California, Mr. Royce, to suspend the rules and pass HR 1660, on which
Tangu wakati huo basi wanalazimika kupitisha mswada wa kuongeza muda wa matumizi hadi watakapofikia makubaliano. Hapo jana usiku basi baraza la wawakilishi chini ya misingi ya vyama vao waliidhinisha azimio la kuongeza muda kwa wiki 4, ambapo wa Republican 230 waliunga mkono na wa Democrat 197 kupinga.
230 nays and 197. Motion is adopted without objection. Motion to reconsider is laid upon the table.
Na hapo hapo baraza la Senate likachukua mswada huo na kuanza kulijadili, na wakakubaliana kwamba wataanza mjadala hii leo na kupiga kura kabla ya usiku wa manane.
Are there any senators in the chamber wishing the chair lays The federal government open for veterans, military families.
Kiongozi walio wengi katika baraza la Senate Mitch McConnell alitoa wito kwa wapinzani kuidhinisha mswada huo.
The bill before us is an opportunity to correct course.
Muswada uliowakilishwa mbele yetu unatupatia nafasi ya kurekebisha mwelekeo na ni nafasi kwa wenzetu kukumbuka kwamba tunawakilisha mamilioni ya raia wa Marekani.
It's a chance for my colleagues to remember that we represent millions and millions of American citizens. The American
Kiongozi huyo anawalaumu wapinzani wa Democrat kwa kuzuia mswada kupita, wakitaka hatma ya watu 800,000 chini ya mpango wa DACA kuidhinishwa kwanza, huku wa Republican wanataka kuongeza matumizi ya jeshi. Kiongozi wa Democrat Chuck Schumer amejibu akisema,
We all know what the problem is.
Sisi sote tunafahamu tatizo halisi ni kutoelewana kwa Warepublican.
Complete disarray on the Republican side.
Alipotembelea Pentagon hapo jana kuwaunga mkono wanajeshi, Rais Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba huenda serikali ikafungwa. Maseneta wakishindwa kukubaliana hii leo, basi serikali itafungwa hapo kesho. Kwako Mary.
Shukran sana Abud, na tunaendelea kufuatilia zaidi kuhusu suala hili la kufungwa kwa serikali. Na kutoka chumba cha studio niko na mwenzangu Mwamoyo Hamza kutuelezea zaidi kuhusu suala hili. Hamza, ni vyema utuarifu nini maana ya serikali kufungwa kwanza, tukiwa bado tunaendelea.
Na Maria, maana ya serikali kufungwa ni kwamba huduma nyingi karibuni zote za serikali zinakuwa zinasimama. Maeneo mengi sana ambayo yanaendesha shughuli za serikali yanakuwa yamefungwa. Kwa hiyo watu wanapoenda kutafuta huduma, kufuatilia labda kutafuta kibali, kufuatilia mshahara wake mtu umepotea, umechelewa, huduma hizo zinakuwa zimefungwa isipokuwa sehemu za usalama na wapasha habari kama wewe hivi, kwa sababu wakati serikali imefungwa inabidi wapasha habari waendelee kutoa habari, lakini sehemu nyingine nyingi sana zinakuwa zimefungwa.
Lakini je, ni athari gani zinaweza kujitokeza hasa kwa wafanyakazi wa serikali na huduma za msingi zinazotolewa na serikali?
Athari zinazojitokeza kwa wafanyakazi wa serikali ni kwamba wanatakiwa waende nyumbani, na wanapokwenda nyumbani kinadharia ni kwamba hawalipwi katika muda ule ambao wanakaa nyumbani. Ingawaje katika miaka ya nyuma baadaye wanakuja kulipwa masaa yao ambayo wamekaa nyumbani, lakini kinadharia ni kwamba hawalipwi, na hiyo inawezesha serikali kuokoa zile fedha ambazo hazikulipwa wafanyakazi, ina maana serikali haikuzitumia. Kwa hiyo ndio inasaidia serikali kuweka bajeti yake kuwa sawa sawa.
Serikali imewahi kufungwa mara ngapi katika miaka ya nyuma?
Baina ya mwaka 1976 na mpaka mwaka huu serikali ya Marekani imefungwa mara 18. Mara ya mwisho ilifungwa mwaka 2013 wakati wa utawala wa Rais Barack Obama, Na ilifungwa kwa muda wa siku 16. Kabla ya hapo ilifungwa mwaka 1995 wakati wa utawala wa Bill Clinton, na ilifungwa kwa siku 17. Katika miaka ya 76 mpaka 79 serikali ya Rais Jimmy Carter ilipigwa na kufungwa kwa serikali mara 4. Ni uongozi ambao serikali yake ulifungwa mara nyingi kuliko uongozi mwingine wowote.
Na inapofungwa serikali, nani anabeba lawama?
Lawama inategemea sasa, kwa sababu serikali inapofungwa Ikulu inakuwa imesimama na upande wa chama chake. Kwa mfano kwa sasa hivi serikali ya Rais Trump iko na chama cha Republican. Wao wanajaribu kuonyesha kwamba ni wa Democrat ambao wanalazimisha serikali kufungwa. Wakati huo wa Democrat wanajaribu kuonyesha kwamba wa Republican ndio ambao wanalazimisha serikali kufungwa. Kwa hiyo inategemea nani anakuwa na mazungumzo ya kuweza kuwashawishi raia, kuwaonyesha kwamba ni upande huu ambao unafaa kulaumiwa na sio upande wake.
Na je, Mwamoyo, kwa raia tu wa kawaida ama kwa mfanyakazi ambaye sio wa serikali anaguswa vipi kuhusiana na hili, pengine labda kiuchumi?
Kwa mtu wa kawaida ni kwamba unakosa huduma. Kwa mfano nitoe mfano kwa watu katika eneo letu. Kwa mfano mtu yuko Tanzania au Kenya, Uganda, anataka kwenda ubalozi wa Marekani kuomba visa. Kwa kawaida ubalozi utakuwa umefungwa, lakini nilikuwa naangalia sasa hivi ni kwamba balozi za Marekani sasa hivi zimesema hazitafungwa. Na hiyo ni kwa sababu balozi kawaida zinakuwa na pesa zake ambazo huwa wanazitumia wakichukua kama vile watu wanapoenda kuomba visa. Kwa hiyo wana pesa ambazo wanaweza kuzitumia hata kama serikali imefungwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu hadi hivi sasa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inasema kwamba balozi zake hazitafungwa kama serikali itafungwa. Lakini ni bora kama una safari ya kwenda kwenye ubalozi wa Marekani kwa shughuli yoyote ile, ni vizuri upige simu uulize kwanza kama ubalozi uko wazi kabla ya kufunga safari kwenda huko.
Nikurudishe nyuma kidogo Mwamoyo, pale kwenye huduma za msingi zinazotolewa na serikali kama vile hospitali labda na mashule. Rudia kidogo pale, mtu anaathirika vipi na hili?
Huduma za msingi zote zinakuwepo, ndio sababu unakuta kwamba sio huduma zote ambazo zinafungwa. Huduma muhimu zinabaki kama vile ulinzi kwenye viwanja vya ndege, kwenye mipaka, kwenye mahospitali ambayo yanaendeshwa na serikali, huduma zinakuwepo. Huduma ambazo hazipo ni kwa mfano watu ambao wanataka kutembelea mbuga za wanyama ambazo zinaendeshwa na serikali. Wale zile zinasimamishwa. Kwa hiyo mtu kama leo anataka kwenda kutembelea mbuga za zozote zile ambazo zinaendeshwa na serikali kwa hapa Marekani, serikali itakapofungwa ina maana hizo zimefungwa. Na huduma nyingine katika maofisi ya serikali mengi yanakuwa yamefungwa, lakini kuna huduma ambazo ni za lazima muhimu, hizo zote zinawachwa wazi.
Asante sana Mwamoyo Hamza kwa kuwa nasi kuzungumza nasi kuhusiana na suala hili. Na kufuatia kujiuzuru kwa Polycarp Igathe, naibu gavana wa jimbo la Nairobi nchini Kenya, mapema wiki jana baada ya kuhudumu kwa miezi 5, wakazi wa jiji la Nairobi wanaeleza masikitiko makubwa kuhusu tukio hilo na kueleza kuwa huenda itakuwa vigumu kwa serikali ya jimbo hilo kutoa huduma muhimu kwao. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaeleza kuwa sheria hairuhusu gavana wa jimbo hilo Mike Sonko kufanya uteuzi wa afisa mwingine atakayechukua wadhifa wa naibu wake. Kwa ripoti kamili, huyu hapa Ubabdi kutoka Nairobi kutuarifu.
Uhusiano baina ya gavana wa Nairobi na aliyekuwa naibu wake Polycarp Igathe umezua hisia kinzani miongoni mwa wakazi wa Nairobi ambao wanahisi kusalia nyuma kimaendeleo iwapo gavana atasalia bila naibu wake.
Haitawezekana yeye kuwa peke yake kwa sababu anahitaji mtu wa kumpa mawaidha kwa sababu Nairobi ni kubwa.
Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi Jarvis Bigambo, sheria inasema kuwa gavana ndiye aliye na uwezo wa kumpa majukumu naibu wake. Hata hivyo, wakazi wa Nairobi wengi walijua kuwa sera za Nairobi zote zinaendeshwa na naibu gavana kutokana na tajriba yake pana katika masuala ya uongozi.
Wakati wa uchaguzi, Bwana Sonko na Bwana Igathe waliwahadaa wakazi wa Nairobi wakisema kwamba Bwana Sonko atakapochukua hatamu za uongozi ataendesha masuala ya kisiasa, Bwana Igathe ataendelesha masuala ya rasmi ya utawala wa nchi wa jiji, masuala ya sera na kadhalika. Lakini hiyo ni kinyume na jinsi sheria inavyoeleza, inavyokusudia kwamba naibu gavana atakusudia tu ama atasubiria Kuweza kupatiwa majukumu na gavana.
Mwaka jana wakati wa kampeni, Gavana Mike Sonko alitoa ahadi za kusafisha jiji la Nairobi, huku ajenda kuu ikiwa ni kuhakikisha wakazi wa Nairobi wanaishi katika sehemu ambazo ni safi ili kuwa kivutio kikubwa kwa wawekezaji.
Tumekuwa na shida nyingi sana watu wa Nairobi. Sisi ni highest taxpayers in East and Central Africa. Tuna deserve kuwa na mji msafi.
Lakini sehemu zingine za jiji mambo ni tofauti, kwani taka zimetapakaa huku mazingira yakiwa ni ya kutatanisha.
Hata ingalau akisema hajasoma, naye amesoma, hiyo masomo yake wangeshirikiana pamoja ili wasaidie watu wa Nairobi.
Kwa mujibu wa Jarvis, gavana wa Nairobi Mike Sonko hana mamlaka yoyote kwa sasa kumchagua naibu wake. Kujiondoa kwa Igathe kama naibu gavana wa Sonko katika jiji la Nairobi kumewaacha Wakenya hasa wa Nairobi katika hali ya giza, wengi wakitarajia kuwa mzozo au tofauti baina yao utaweza kusuluhishwa kwa mapema ili kaunti hii iendelee kama kawaida. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Wiki hii polisi walifanya msako katika makao makuu ya kampuni ya Semlex huko Ubelgiji inayotoa hati za kusafiria kwa baadhi ya nchi za Afrika ambako anatoka mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Albert Karaziwan. Karaziwan hakutoa maelezo alipopigiwa simu. Mapema wiki hii maafisa wa usalama wa visiwa vya Komoro ambako kampuni ya Semlex imesambaza vitambulisho tangu mwaka 2007 walifuta hati za kusafiria 170 ambazo serikali ilisema zilitolewa kwa makosa kwa wageni ikiwemo raia wengi kutoka Iran. Baba Mtakatifu Francis amewasili Peru Alhamisi huku Rais Pedro Pablo Kuczynski akimwomba kusaidia nchi kurejea katika hali ya kawaida kufuatia mzozo wa kisiasa uliotokea na kutaka kumng'oa madarakani mwezi mmoja uliopita. Baba Mtakatifu aliwasili katika mji mkuu wa Peru akitokea Chile katika sehemu ya pili ya ziara yake kwenye mataifa hayo makubwa ya Amerika Kusini. Miaka mitatu iliyopita hali ya joto imeongezeka kwa kiasi kikubwa kuwahi kutokea katika historia. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Umoja wa Mataifa WMO ilitangaza Alhamisi kwamba mwaka 2016 ulikuwa wenye joto zaidi kuliko mwaka mwingine wowote kutokana na kuongezeka joto la El Nino, huku mwaka 2017 ulikuwa wa joto zaidi bila hali ya El Nino. Haya basi, umewadia wakati wa burudani na michezo. Tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kutupasha yanayojiri.
Asante sana Mary Mgawe. Leo katika dirisha la michezo tunaangalia dirisha dogo la usajili katika majira ya baridi ambalo bado linaendelea kuleta msisimko katika ligi ya soka ya Uingereza, wakati Alexis Sanchez akielekea Manchester United kupishana na Henrikh Mkhitaryan atakayeelekea timu ya Arsenal licha ya kuwepo kwa wingu kubwa kabisa. Usajili huu wa mabadilishano ulipaswa kumalizika hapo jana Alhamisi mapema ama leo hii asubuhi. Kwa upande wa Chelsea wenyewe inadaiwa kuwasaka washambuliaji wa Tottenham Fernando Llorente, Andy Carroll kutoka West Ham United na lakini la kufurahisha zaidi, na kama ulidhani mshambuliaji mkongwe wa Uingereza Peter Crouch Ngongoti maarufu kwa watu wanamuita hivyo amekwisha, hiyo si sahihi, kwani inaelezwa Chelsea pia wanamnyatia ili kupunguza umorata katika safu ya ushambuliaji. Hayo yakitokea, sura ya timu katika EPL zitabadilika, kwani mpaka sasa Coutinho hayupo tena Liverpool. Theo Walcott winga alianza kukipiga Arsenal akiwa kinda kabisa, tayari ameshajiunga rasmi na Wayne Rooney katika klabu ya Everton. Lakini habari ya Sanchez kwenda Manchester United bado ina sintofahamu, kwa sababu asubuhi ya leo Mkhitaryan alihudhuria mazoezi ya timu yake ya Manchester United katika viwanja vya Carrington. Lakini hayo yakiendelea, kesho tunatarajia kuwepo na michezo 10 ya ligi hiyo. Kwako Mary, tujue nini kitaendelea.
Shukran sana Idi Ligongo. Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji. Naitwa Mary Mgawe. Kwa heri.